Zikenda wenzoni ulole mizikenda zolole urembo mizikenda wenzoni ulole mizikenda zolole urembo waiwani baba hukarie ng'ombe we mizikenda zolole urembo mizikenda wenzoni ulole mizikenda zolole urembo mizikenda wenzoni ulole mizikenda zolole urembo wahiwani baba hukarie ng'ombe we mizikenda zolole urembo wahiwani baba hukarie ng'ombe we mizikenda zolole. Nilijua tu watakosea masharti, sasa watakiona cha mtema kuni. Sasa basi watakiona cha mtema kuni.
Alafu baba,
Wasemaje mwanangu?
ndio nimeanza kuwa na wasiwasi na wewe. Yaani umekuwa msiri sana. Mpaka sasa hivi hutaki kuniambia kama mamangu yupo hai ama alishafariki. Kwa nini yani?
Sasa sikiza mwanangu, maswala kama hayo sio kuzungumza mahali kama hapa. Na Waswahili wanasema usimwage mtama kwenye kuku wengi. Maswala kama tutaizungumzia nyumbani. Ushanielewa?
Najua hiyo baba. Nigusie japo kidogo tu.
Naona sasa unipanda kichwa, wewe hunielewi kile nakwambia, si ndio?
Ah.
Watoto wengine marogo sana.
Mwenyewe.
Mwenyewe.
Nisaidie na maziwa ndogo, pakiti mbili.
Sawa.
Asante.
Haya, karibu.
Shukrani. Vipi? Ni muda sasa tujionana. Ulipotelea wapi?
Nipo tu nyumbani bro. Vipi kazi?
Kazi tena. Wakati wewe ndio chanzo cha mimi kunifanya zura mtaani.
Punguza jazba rafiki yangu. Wewe mwenyewe unaelewa jinsi ninavyopenda kazi.
Ungekuwa kweli unapenda kazi, usingeniacha mimi nikihangaika mtaani.
Tatizo lako nielewi. Hebu rudisha akili yako nyuma alafu angalia na sai.
Akili yangu mimi haina gear reverse.
Wamaanisha nini?
Wewe elewa tu.
Kama nampigia mbuzi gita tu wala hatocheza. Acha niondoke.
Don.
Ah, vipi kaka?
Safi, niambie.
Poa tu, niambie.
Nashukuru Mungu niko poa kabisa.
Safi tu. Basi saidia tu na mtungi mazee pale. Mimi
Ni siku nyingi ndugu yangu umekosekana mtaani. Kulikoni?
Ni kweli kaka, lakini nina tatizo zito mno.
Nini shida?
Mdogo wangu hajafika, leo ni siku ya tatu.
Siku ya tatu
Ndiyo, hili jambo yani limenichanganya kabisa, nakwambia mpaka sielewi nifanye nini. Yaani mpaka nashindwa.
na umekaa kimya ndugu yangu siku zote tatu.
Okay, sawa, fine. Mi nimekosea, lakini elewa kwa tatizo zito kama hili, mi moyo unanienda mbio. Ukitambua fika kwamba huyu ndo mtu peke yake niliachiwa na baba na mama, alafu leo mi sijamuona, utakuta kweli nitakuwa na usawa kwenye kitu.
Ni mara ngapi ndugu yangu ninakwambia? Wakati nakupata jambo nitafute.
Okay, basi ni sawa, mi nimekuelewa.
Usijali. Jipe moyo pia.
Okay.
Ni yataisha tu.
Sawa, acha niamini hivyo. Acha niingie ndani mara moja na kitu nichukue, alafu basi twende.
Ni sawa, usijali.
Nirudi. Sawa, acha nichukue nani hapa alafu.
Usijali. Changamka basi.
Mishi shoga yangu mwenzio.
Kuna nini tena?
Mwenzio ninakuita hapa na jambo nataka unisaidie.
Jambo gani rafiki yangu?
Kuna kijana namtafuta na sipajui kwao. Sasa sijui utanisaidia vipi mwenzio.
Jina lake aitwa nani?
Naitwa nani vile? Bela, yaitwa Bela huyo kijana na mimi sipajui kwao.
Wajua Bela ni wengi.
Ah, Bela huyo mwenye nakuambia ni mrefu kiasi, maji ya kunde, alafu yapenda kuvaa nguo mchora mchora hivi, sijui kama mfahamu.
Namfahamu.
Haya, namtafuta huyo kijana, sasa sijui utanisaidia vipi mwenzio.
Nitakuelekeza.
Haya sawa, hilo ndio jambo lilikuwa nitakwambia mwenzio unisaidie. Na ndio hivyo, acha niharakishe hapa, siwamuelewa mamangu, sije kaja akakupata hapa akaanza tena maneno yake nieleweke. Sawa?
Sawa, namuelewa.
Haya, asante.
Naona wadondo dondo mboga zako mwenyewe hapo, sio?
Ndo matayarisho haya mume wangu.
Sawa, na mimi natayarisha jembe langu hapa angalau niende shambani nikamaliza maliza kile kijikazi zangu kule shamba.
Hivi mume wangu, mjomba mpaka lini arudi? Maana ni muda sasa sijamuona. Na ndo mtu pekee tu mwenye wao hapa nyumbani kujulia hali.
Masuala ya mjomba ni sawa kabisa, lakini ujue mjomba kule alielekea alienda shule, na kule kwenye alienda huenda akapiga takriban miaka miwili ama mitatu, kwa sababu ni asome na kabisa ajiandae kupata kazi zake, ili akija huku awe ni mtu na shughuli zake. Kwa hivyo kama ni mawasiliano pengine tuyafanye kwa simu wewe na mjomba wako, lakini kufika huku kwa kweli itakuwa ngumu.
Sawa mume wangu, nakuona matayarisho matayarisho, waenda wapi? Shamba tayari?
Nataka niende shamba kwa sababu kule naona kweli kazi zimejazana kweli kweli, ndio maana naandaa niweze kuwahi shamba.
Mume wangu, kila siku shamba shamba. Mimi pia nahitaji muda wako.
Lakini ujue kule shambani kuna kazi nyingi sana za kufanya, ndio maana harakisha kule shambani angalau nipunguze zile shughuli kule.
Kiasi
Ah, sawa.
kidogo tu twende.
Baba. Baba.
Wasemaje baba? Oh. Naambia wasemaje?
Hivyo kumbuka ukiniambia nisimwage mtama kwenye kuku wengi.
Nakumbuka sana nilikwambia mambo kama hayo.
Ah, sasa hapa niko mimi na wewe. Naomba kujua mamangu yuko wapi.
Sasa masuala ya mamako ni ya nyumbani, si hapa. Hapa tumekuja shamba, si masuala na mamako. Tukirudi nyumbani nitakueleza mambo ya mamako.
Baba mimi niambie, uliniambia kwamba utaniambia mamangu yuko wapi. Sasa niko mimi na wewe hapo, anza kuleta mambo ya Kiswahili, mimi sikuelewi. Niambie mamangu yuko wapi.
Si tutaenda nyumbani tutaulizana maswali.
Hakuna lazima na cha nyumbani. Mimi nataka kujua mamangu yuko wapi.
Kwa hivyo lazima nikwambie, unaonekana wewe kijana unataka kunipanda juu ya kichwa.
Hapa kuna cha kupumzika. Hapa hapa tu nielezee.
Yaani lazima na hapa hapa. Sasa mimi sitakwambia mamako na nitakupiga na hili jembe sasa hivi.
Sasa mambo gani baba? Mimi nataka kujua mamangu yuko wapi.
Mimi nakwambia mamako sijui yuko wapi.
Mizimu ina misukosuko, mizimu ya Mwakilelo. Kuna ninde, mizimu ina misukosuko, mizimu ya Mwakilelo. Kuna ninde, kuna ninde, kuna ninde, mizimu ina misukosuko, mizimu ya Mwakilelo. Ninde, kuna ninde, mizimu ina misukosuko, mizimu ya Mwakilelo. Kuna ninde, kuna ninde, mizimu ina misukosuko, mizimu ya Mwakilelo. Mizimu ina misukosuko, mizimu ya Mwakilelo. Kuna ninde, kuna ninde, mizimu ina misukosuko, mizimu ya Mwakilelo. Kuna ninde, kuna ninde, mizimu ina misukosuko, mizimu ya Mwakilelo.
Nawapa kazi, sitaki amani katika mtaa huu. Nitafutilieni damu haraka sana.
Sawa mkuu, hazitopita siku 3 tutazifanyia kazi.
Ndio hii mkuu.
Mizimu ina misukosuko. Kuna ninge, kuna ninge. Mizimu ina misukosuko, mithili ya Mwakilelo. Kuna ninge, mizimu ina misukosuko ya Mwakilelo. Hey, mambo.